Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kaka, habari yako?
Namshukuru sana salama.
Salama. Unaitwa nani, mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Harid Idrisa Mvuoni, mshabiki wa Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Ya.
Mwananchi kindaki ndaki wewe.
Ndaki kabisa.
Jana tumeona timu yako imeweza kucheza mchezo wa kirafiki. Kennedy Musonda ameweza kuingia wavuni kwa mara yake ya kwanza. Kuingia kwake wavuni kunatengeneza tafsiri gani kuelekea kwenye michezo ijayo?
Tafsiri yake inaonyesha kwamba kuonyesha kiwango chake alicho nacho, umeona, na kuagea washabiki wake matumaini kwamba mimi mechi za nyuma nilizokosa magoli sio kwamba ni ubovu kiasi gani, niko vizuri, niko katika changamoto ya kutaka kuizoea nchi ya Tanzania na kuizoea ligi ya Bongo, kupata kwangu mechi kirafiki na kuweza kufika nyavuni kwa mechi ya goli langu la kwanza kwa mechi yangu ya kwanza kirafiki inaashiria kwamba ni kwenye klabu yangu ya kuizoea ligi ya Bongo na ardhi ya Bongo.
Sawa sawa. Baada ya hapo tumeona kwenye mchezo wenu wa mwisho mlivyocheza na Ruvu Shooting, kocha Nabi alisema kwamba kuna mapungufu makubwa baada ya Feisal Salum kuondoka kwenye kikosi, ndio inawalazimu kuona kwamba wachezaji kucheza chini ya kiwango. Kauli hii kama mwanayanga kwanza uliipokeaje hii?
Kwanza kocha Nabi kwa mara ya kwanza kabla ya mchezoni alisema kwamba nimetoka kwenye mapumziko ya siku 7, umeelewa? Yani one week. Na mapumziko yale yaliashiria kwanza, moja, mazoezi madogo aliyopata ya wachezaji ndani ya nje ya uwanja. Moja. Pili, mapungufu aliyaona ya upande wa Feisal ilikuwa katika muunganiko ya watu wake waliokusudia ndani ya nafasi ya Feisal. Sababu kwamba upande wa Feisal na watu chini ya watu watano ama wanne wanashika nafasi ya Feisal ambao wenye kiwango hiko cha kupata nafasi ile. Na ile kusema kuna mapungufu ya Feisal aliongelea tu kama kwa promo wachezaji waweze kujirekebisha zile mechi ile.
Sasa tumeona sakata la Feisal kama wewe mwana Yanga mpaka sasa bado hajarudi kambini. Una lipi la kuweza kumwambia Feisal?
Feisal yeye ni mwajiliwa. Cha kumwambia Feisal kwamba kauli ya viongozi wake ya kusema uje tuzungumze, yeye kwanza angejifikiria kama mwanadamu, kama mchezaji, kama ni mwajiliwa, angekuja kwanza akasikiza tamko la viongozi anasemaje, na aweze kutoa dukuduku lake na nafsi yake, aweze kuambia uongozi. Lakini kusema kae kimya tu na kuweza kukaa vichochoroni na kujificha zile viongozi wakimhitaji hapatikani, umeona ile haiashirii kwamba kupata manufaa, bali zile ipungui, atajipotezea mpira wake mwenyewe tu.
Kwa anafeli Feisal.
Kifupi anafeli. Na hatuwezi kujua kama kwa hali ya kwanza kusema viongozi na yeye nani mwenye makosa, ili yote tunaachia uongozi ndio wenye kujua kama viongozi ama yeye mwenyewe. Lakini kwenye nafasi ya kurudi, kama ni mwajiriwa angerudi kwanza, kama mfanya kazi Yanga Afrika, umeona, angesikiza viongozi na angetoa tamko lake kwamba jamani, mimi nimeondoka, lengo langu 1 2 3, na ninachokusema 1 2 3, sio kwamba kukaa vichochoroni ndio kupata solution zaidi yake na maendeleo yake ya kimpira.
Unadhani kwa kitendo chake alichosema kwamba hana mahaba tena ya kuchezea kwenu, nyewe wana Yanga mlimpenda sana Feisal, baada ya kauli hii mlikuwa na hali gani?
Kiufupi ndani ya Yanga wengi tuliwapenda. Hakuna mtu aliyopendwa pale kama Said Maulidi, Ronya Mila, kina Mlishongasa, wote walipendwa. Lakini ilipofikia muda walijiacha na waliachwa. Umeona, na Yanga inabaki kwa Yanga na mwendelezo wa Yanga ni pale pale kama Yanga Afrika. Kwa hiyo soko la kuondoka Feisal ile kusema kwamba sisi tunampenda, wewe tuliwapenda pale. Umeona? Kwa hivi sasa hakuna mtu aliyependwa kama Aziz Ki. Kiufupi, na hakuna mtu aliyependwa kama Diarra. Umeelewa? Lakini wote nidhamu ndio inawaweka na nidhamu ndio inakusudia na klabu kwa mchezaji. Kwa hiyo kuondoka kwake ni utovu wa nidhamu. Moja, na pili, sisi tunampenda kama kumpenda tu, tunabaki kumpenda. Awe Yanga, awe wapi, tunabaki Feisal Mtanzania wetu, ni kijana wetu, tutampenda. Haimaanishi labda kwenda kwa Yanga tutamchukia, hapana. Umeona? Yeye ajifikirie, japokuwa ndio sasa kuna baadhi ya vijikesi, nasikia kuna kesi ameandika kwa upande wa TFF kuna kurudia tena, yani kwamba jambo lake lizungumzwe tena upya. Hili lizungumzo yaje.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako.
Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.